Yako, hebu sema kwa jina la Yesu, roho yoyote ya mauti iliyoagizwa juu yangu kuzuia chochote, kuanzia sasa ninaiteketeza na iteketee moja kwa moja.
Kwa jina la Yesu, roho yoyote ya mauti kuzuia chochote, kuanzia sasa ninaiteketeza, naiteketeza moja kwa moja, nateketeza moja kwa moja, haitasimama tena mbele yangu, haitasimama tena mbele yangu, kwa jina la Yesu.
Hebu sema nateketeza moja kwa moja, haitasimama tena mbele yangu. Hebu sema haitasimama tena kwa jina la Yesu. Mwanzoni nilipata nikapoteza, ila kuanzia tarehe ya leo sitapata na kupoteza, bali nitapata kile kinachodumu, kile kinachodumu kwa damu ya Yesu.
Mwanzoni nikapoteza, ila kuanzia tarehe ya leo sitapata na kupoteza, bali nitapata kila kinachodumu kwa damu ya Yesu.
Hebu sema amen.
Amen.
Sasa Mungu amenipa neema. Naomba kama nilivyotoa mara ya kwanza, nilizungumza mauti ni nini? Mauti ni roho. Hebu sema mauti ni roho.
Mauti ni roho.
Mauti ni roho. Na kama ni mauti ni roho, nilikufunulia kwenye kitabu kimoja cha Ufunuo wa Yohana. Unaweza ukafungua pamoja na mimi kwa dakika chache. Fungua pamoja na mimi katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana. Baba, Ufunuo wa Yohana inapatikana kuanzia wapi? Kuanzia mwanzo mwanzo huku utaipata. Ufunuo sura ya 6 na mstari wa 7. Biblia inasema, tunaanzia hapa ambapo tuliishia. Inasema, na nilipoifungua muhuri ya 4, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa 4 akisema, njoo. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivu kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti na Kuzimu akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga, kwa njaa na kwa tauni na kwa ajili na kwa hayawani wa nchi. Biblia inazungumza haya, ni mafunuo ambayo alikuwa anayaona mtu wa Mungu anaitwa Yohana katika kisiwa kimoja kinaitwa kisiwa cha Patmo. Amen.
Amina.
Alikuwa anaona haya maono, na wakati anaona anasema yeye alipokuwa amekaa akaona kuna farasi mmoja. Huyo farasi amebeba baadhi ya vitu, ambapo amebeba mtu, yani ni chombo ambacho kinatumika kwa ajili ya usafiri, ila nyuma yake, juu yake kuna kitu kinaitwa roho na kina jina kinaitwa mauti na kuzimu. Nikaanza kusema jana, nikasema roho, ukisikia roho ya mauti ni roho ambayo ipo karibu sana na shetani kuliko jambo lolote lile. Hii roho ya mauti, ukisikia shetani hata akikushinda sana, kwa mfano ukafanya vita na yeye kwa kiwango kikubwa, kitu ambacho anaweza kukutumia cha mwisho, ambayo ni target yake ya mwisho, huwa ni roho ya mauti. Na hii roho ya mauti inaweza kukaa kwenye chombo cha aina yoyote. Tunaanza kuona kwenye hapa, tunaanza kuona hii roho ya mauti ambayo ipo kwenye farasi, Biblia inatuambia imepanda, alafu na ina jina. Hebu sema imepanda na inafanya nini jamani?
Imepanda.
Ina jina yani. Ina maana kama roho ya mauti inaweza kupanda katika kitu chochote kinachoitwa chombo cha usafiri, uwe na uhakika kabisa kwamba roho ya mauti inaweza ikakaa aidha kwenye chombo chochote ambacho cha usafiri cha kawaida kwa zama kama tulizonazo sasa hivi. Tunaona kwenye Biblia huyu mtu ana roho ya mauti, na hii roho ya mauti chombo farasi imebeba. Ina maana kwa lugha nyingine Biblia inasema mwili wa mtu ni hekalu. Unaona huo mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ina maana ni nyumba, na ndio maana wewe unayejiona hapa sio wewe, kuna wewe aliye ndani sasa. Amen. Kuna wewe aliye ndani ambaye ndio yule ambapo Mungu alisema akapuliza pumzi ya uhai.
Amen.
Akasema akampulizia mtu pumzi ya uhai, baada ya kumpulizia akawa nafsi hai. Amen.
Amen.
Akawa nafsi hai. Na hapo ndipo ambapo akatokea mtu anaitwa wewe. Ina maana wewe ni yule wa ndani. Na ndio maana kile kitu kinachoitwa pumzi ya uhai kinapokuwa kimefanikiwa kuondoka, unasikia huyu mtu amefariki. Ina maana huu mwili ni kama kitu ambacho kinabeba. Na ndio maana nikakufundisha kuna baadhi ya mtu unaweza kuanza naye mahusiano, ukasema bwana huyu ndo mume wangu halali, lakini unapoanza kuanza naye mahusiano utashangaa maisha yako yanaanza kuharibika. Kuna wanaume wa hivyo na kuna wanawake wa hivyo. Unaweza ukaanza mahusiano na mtu ndipo baraka inapokuja. Na ndio maana unaweza ukabeba mtoto wa mtu, unasema baba, hata kama ukapata mtoto kwa njia iliyo haramu, kama amebeba, kama yule mtoto yule baba ana baraka, tarajia kwako wewe kutakuja kuwa na baraka. Hebu sema amen.
Amen.
Ina maana na wewe utakuja kuwa na baraka. Lakini unapobeba kitu chenye laana, hata kama umezaliwa humjui baba na mama, lazima kuna baadhi ya DNA uko nazo wewe. Hebu Sema kwa jina la Yesu, tabia zozote, hebu ongea kwa sauti, hebu sema tabia zozote nilizozibeba, ninazozijua au nisizozijua, na achia moto, ziniachie leo.
Kwa jina la Yesu. Tabia zozote, tabia zozote nilizozibeba, ninazozijua au nisizozijua, achia moto, niachie leo, achia mwili wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hebu sema achia mwili wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen.
Amen.
Sasa nimeanza kukufundisha kidogo, lakini nataka leo itakuwa ni darasa ambalo darasa mwisho siku tutafanya maombi kwa pamoja. Kuna baadhi ya watu hapa ulishawahi kufiwa na bibi? Hebu sema amen.
Amen.
Wangapi bibi yako hayupo? Alishatangulia mbele za haki. Wangapi babu hayupo? Mbona wengine ni wote wote? Na wewe ambaye haupo. Kuna mmoja nipo. Unaweza kukuta tumemwacha mkondogo. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Wengine tumefiwa mpaka na baba na mama, si ndio hivyo? Na kuna wengine baba hayupo. Amen.
Amen.
Hivi utajuaje mtu ameenda mbinguni? Darasa hilo. Tuanze darasa. Tunaamini jamani kuna ufalme wa mbinguni, si ndio hivyo? Tunaamini kuna ufalme wa nini? Wa mbinguni. Kwamba tunaamini siku unapokufa mtu ameenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Nataka tujifunze. Hebu waza. Hata kama akiwa ameokoka, sio tunaelewana? Unajua mtu kuja kanisani haikupi maximum kwamba huyu mtu ataenda mbinguni. Hilo jambo tuelewane. Kuna siku moja unashangaa unaingia mbinguni, unashangaa mmoja wamembeba, wamemkuta malaika wanampeleka jehanamu. Una shepherd wetu. Sisi umeelewa? Shepherd wetu wapi? Unashangaa siku moja tunaingia Mama Yoha. Mbingu zinakaa zinasema Mama Yoha kaa hapa. Mama Yoha, mimi ni mtakatifu wa Bwana. Biblia itamwambia malaika mmoja atatokea. Atamwambia wewe Mama Yoha, nilikupa kinywa cha kutokuongea. Mbona jana ulisala kwa wamama? Mbingu zote zinashangaa. Ni kweli. Kwa hiyo kuokoka kwa mtu, ukimwona mtu anakuja kanisani haikupi maximum. Hebu sema amen. Hebu muangalie mwenzio, mwambie hivi siku ukienda na akikasirika huyo asikasirike, mwambie usikasirike.
Amen.
Siku ukienda utaenda mbinguni. Kuna mwingine anasema hataenda, ana mashaka mashaka, njia hii njia hii. Mfano, nataka hii ikupe uhalisia wa maisha ya kawaida. Hivi kuna baadhi ya watu huwa wanakufa. Sijui tunaelewana. Kwa mfano, unafiwa, mimi hata kama awe nani, hata kama akiwa baba, najua huyu mbinguni hajatoboa. Unajua ni kwa nini? Mtu anapokuwa amekufa na anakutokea kwenye ndoto. Hivi unajua eti anakwambia nipo huku nateseka. Huyo mtu hajafa. Sijui tumeelewana? Mtoto amefariki anakuja anakutokea kwenye ndoto anakuita mama njoo. Na mwanangu mmoja akanisimulia kisa jana, nimemaliza ibada mpaka roho yangu ikauma. Nikawaza naweza kumsaidiaje? Amepotelewa na moja ya ndugu yake, ni mzazi mmoja wapo, amepotea, amefariki. Baada ya kufariki yule mzazi, anamuota kwenye ndoto, na yule mama alikuwa anampenda sana yule mama, anampenda sana mtoto, na mtoto anampenda sana mama. Sasa yule mama anamtokea mtoto katika ndoto, anamwambia mwanangu, unaendeleaje? Mtu amekufa, anakutokea anakwambia mwanangu, unaendeleaje? Mimi nateseka, mimi nipo huku. Alafu na yeye bila kujua na bila kuwa na maarifa anasema mama yangu ananipenda, amenitokea mpaka ndotoni. Au inatokea kuna mtu msiba unatokea, watu mnakuwa na hofu hata ya kuingia kwenye chumba chake. Mtu wa Mungu yoyote anayepomaliza kazi, watu mnaozika lazima mtakuwa na amani. Sisi tunaelewa.
Amen.
Ukiona hakuna amani, ujue kuna mauzauza hapo. Kuna wazee wanaojua kinachoendelea. Ina maana inakuja kutufundisha hii ni roho ya mauti, inaweza kumchomoa mtu ndani ikampeleka pahala pengine, na inamwambia mpaka kuna muda anamtokea mama yake, anamwambia njoo. Na kama uko hapa mwingine unaota mtu aliyekufa anakutokeaga mpaka leo, usijipe matumaini ya kusema hivi kwamba hapana, nilikuwa nampenda ndio maana anakuwa ananitokea. Hakuna uhusiano kati ya watu walio hai na waliokufa. Amen. Ndio maana Lazaro akasema hivi, akamwambia Bwana, akamwambia nani yule tajiri, akamwambia Bwana, mtume Lazaro aende kule juu mbinguni, aende kule juu ambapo labda ni Tanzania, akawahubirie watu habari njema ili wasije kuingia katika ziwa la moto.
Angalia, akasema hapana. Wakamwambia bwana, hapana, hatuwezi kumtuma Lazaro. Kule juu kuna wakina Musa. Ina maana kule juu kuna watu kama sisi tunapoongea na wewe. Hebu sema amen. Ina maana hawezi akatokea mtu kutoka mtu eti akatokea kwenye ndoto, babu, baba yoyote aliyefariki akaja kwako kwa maelekezo. Sisemi kwamba ni mbaya, ni mwema tu kweli, ila roho yake inatumiwa. Ina maana roho hii kuna mahali ipo na itaagizwa siku moja ifanye tukio baya juu yako wewe, kwa sababu kuna muda unailea, unaiambia njoo, na kila ukimwona aliyefariki unatamani, unasema Bwana, huyu ni mwanangu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni mama yangu. Shetani anatumia opportunity ile kupanda baadhi ya vitu ndani yako. Ndio maana unasikia kuna kitu unaanza kuwaza, hata mwenyewe rohoni unaanza kulia, unasema Bwana, natamani na mimi nikufuate mama, duniani kuna matatizo. Unaanza kuingiwa na kitu kinaitwa uchungu. Hii hali ya uchungu ndio ile hali ambayo inaitwa roho ya mauti. Ina maana na wewe inakufaa. Ikikufaa haina maana ya kwamba utakufa utaenda mbinguni. Nikwambie mwanangu, ukifa pasipokuwa na mpango wa Mungu unaenda kuzimu. Amen. Sijui tumeelewana? Kuna watu hawanielewi vizuri. Ukifa pasipokuwa na mpango wa Mungu, hakuna mahali unapokwenda. Kuna mahali utaenda, kwa sababu kila kitu kinachotokea Mungu ameenda kuandalia makao. Ina maana kama kuna makao, kuna ajenda juu mbinguni ambayo inaamua leo aje nani, kesho aje nani. Kazi ya kuzimu ndio inawafanya watu wawahi, ila wanawahi wanashuka kuzimu. Ndio utashangaa watu wanakutokea kwenye ndoto, anakwambia mimi ni babu wa mababu wa mababu. Babu anaongea Kisukuma, hajui Kiswahili, ni mwanzo mwisho. Babu anaongea Kibena, ni mwanzo mwisho. Babu anaongea Kinyarukolo, hujawahi kuona. Babu anaongea Kikinga, yeye Kingoni, hujawahi kuona. Na kutokea mimi ni babu wa mababu wa mababu. Roho yoyote. Na ndio maana shetani anazitumia hizi roho. Kama wewe unaota watu waliokufa unakaa nao, nikwambie hakuna uhusiano kati ya watu walio hai na watu waliokufa. Mahusiano yetu sisi yako juu mbinguni, pale ambapo tutakapokuwa tumemaliza kazi. Hebu sema amen. Pale tunapokuwa tumemaliza kazi ndio pana mahusiano. Nikwambie mtu yoyote, haturuhusiwi kuabudu kaburi la padri aina yoyote. Padri akimaliza mwendo wake akafa, kazi imeisha. Askofu akifa, kazi imeisha. Hakuna mahusiano tena. Usianze kusema ametokea, amesema na mimi. Hapana, bali yupo Roho Mtakatifu ambaye atatupa maelekezo. Hakuna Mungu anaweza kutumia wafu. Hebu sema amen. Hakuna Mungu anayetumia wafu akamtuma mtu kutoka dhambini. Shetani ndo ana kawaida ya kutumia hawa. Amen. Shetani ndo ana kawaida ya kutumia hawa. Anawachukua watu ambao walikuwa wanatenda dhambi, anawafanya kuwa kama jeshi. Ile jeshi sasa ndio linasimamia ukoo. Baada ya miaka kadha wa kadha, hiyo inakuwa mizimu ya familia, inaongoza familia. Na ndio maana ni vibaya sana kumwona mtu mtakatifu wa Bwana anakufa huko anaomba taa. Si umeelewa? Ukiona mtu unamshika anasema sioni giza, huyo kumsalisha sala ya toba mapema. Usianze kwanza, jamani ni habari yake tu. Jamani discipline ameomba taa. Muombe, mwambie discipline, acha utoto. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hapo mama moja usianze sasa. Hapo mlango unaobaki ni huo mmoja, kumwambia hivi, sema maneno haya, nafuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu, Bwana Yesu, nakupokea. Akisema tu vile ameingia kwenye ufalme wa Mungu. Amen. Kwa hiyo unapojaribu kuwaishwa kabla ya muhula wako, kuna hatari ya kwenda mahali pasipokuwa ni sahihi. Yoyote anayewahi. Kwa nini baba, mbona watoto wanafariki? Wewe hujawahi ona watoto wanafariki wanakutokea? Ina maana kuzimu inayo uwezo wa kumchukua mtoto na kumchukua na kumhifadhi, na ikimhifadhi bado mdogo ndo mzuri, kwa sababu wewe bado kuna misukule msukule mtu mzima ni mbishi. Hivi kwa mfano umchukue mwalimu kwa msukule, hata kama umemkata ulimi atalima. Tuongee na ukweli, atalima. Jamaa, tuongee na ukweli, atalima mwalimu? Aya, Salome atalima? Msukule utaamka saa 4. Unaamka. Wakati unatakiwa uamke mapema. Sisi tuelewana. Haya, unaambia haya panda huko. Msukule taratibu. Hapana. Ila ukimchukua bado mdogo unaanza kumfundisha, si ndio hivyo? Unaanza kumwambia haya, hiki nini? Hapa kuruka, hapa kutokuongea, hapa wewe kuchukua cheo cha Nyampara, wewe Dina umweke mskuleni, atafanya kazi. Kwanza akiingia ninasemaje? Kule labda na wakimbahatisha atawachezesha kindumbwendumbwe ambacho hakijawahi kutokea. Watu twende kulima, yeye anaanza twende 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 nisikule twende. Inabidi aichezee. Ndio maana anabidi achukuliwe bado mdogo mapema ili afanye nini? Anafundishwa. Ndio maana nikwambia vifo hivi unavyoviona, ndio maana tunatakiwa tukemee kitu kinaitwa roho ya mauti. Kufa kabla hujamaliza mwendo, biashara kufa kabla haijafikia hatima. Nikwambia kuna watu tuna hatima hapa, ila tumejidharau kwa sababu ya siku tulizopo. Kuna watu mimi nikiwaangalia kesho yenu zimeshiba ambavyo hata nyinyi wenyewe hamzanii jinsi ilivyo. Kuna muda mtu hata ukitaka kumwambia unawaza unamwambiaje? Hivi anakuelekea naona. Una mpaka unaona muda unamwambia muda. Hivi unajua unakuelekea unapaona? Lakini hapa sipaoni. Mimi nilishapaona. Hebu sema amen. Ila unawaza umwambiaje hapa aende hapa, hapa aende hapa, hapa aende hapa, hapa aguse hapa. Lakini roho anakukataza, anakuambia acha, atasogea tu mwenyewe, atapigwa hapa, ataenda hapa, ataenda hapa, ataenda hapa. Na ndio maana mimi nakwambia jambo moja, ukiona umekuja kanisa hili la Ufufuo na Uzima, umeanza kuomba, kufunga, kupiga majeshi, haina maana ya kwamba kuna siku Mungu ukaona maisha yako bado yako vile vile. Nikwambie kuna badiliko linakuja mbele, mimi nimeliona kwa jina la Yesu. Hilo badiliko litatokea, unataka hautaki, utakaa kwenye position. Hebu sema amen. Yaani hii unataka hautaki, Mungu anakuweka mwenyewe kwenye position. Kuna mtu mmoja mwaka jana, siwezi kumtaja jina, nilimwambia hivi, alilima vinyanya vyake vikaoza. Haleluya. Mwaka fulani miaka ya nyuma alilima vikaoza, lakini kipindi anavilima nilimwambia Mungu anataka kupitisha fedha kwenu. Muda huo hali ya familia sio njema, sio unaelewa? Na wakati namwambia, nilimwambia kiwa peke yake, nikamwambia Mungu anataka kupitisha familia, anataka kuinua familia yenu. Baba, inawezekana. Amen. Na ninajua anaitikia kwa kunitia nini? Moyo. Kwamba baba unaniwazia yale yaliyo mema. Sio kwamba anakuwazia yale yaliyo mema, ila rohoni panasomeka hivyo. Amen. Kwamba huyu mtu atapita hapa, Mungu atainua familia, Mungu atamuinua kaka, Mungu atamuinua mdogo, Mungu atamuinua mkubwa. Baada ya hapa kipato huko na huko kitakuwa kikubwa. Ni familia ambayo imebarikiwa. Sisi tumeelewana? Ina maana huyu mtu ana hatima na kuna mahali anaelekea. Ila shetani akishaona anaweza kutuma chombo chochote cha moto. Ukapanda chombo cha usafiri ikawa mwisho kwako pale. Ukapanda chombo chochote au ukaingia kwenye mahusiano na mtu ikawa mwisho wako pale. Na ndio maana tunaamua kuandaa siku kama hii. Siku kama hii nataka tuitumie. Tunaitumiaje? Tunataka tuisemeshe roho ya mauti. Unaisemesha, kila mtu anataka uombe. Unaisemesha roho ya mauti, unaiagiza kama imekaa kwenye chombo chochote au chombo cha usafiri, unatuma moto. Hebu sema amen. Kwa sababu huwezi kujua, inaweza kumbe hii roho inaweza kukaa popote. Tuangalie jambo moja kwenye Biblia. Naomba fungua pamoja na mimi. Tuangalie kwenye kitabu cha Wafalme. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 40 inasema, basi wakapakuliwa hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula wakapiga kelele wakasema, mauti ipo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hatukuweza kula. Biblia inasema, hii ni katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 inazungumza, inasema hawa ni watu walikuwa wameweka chakula. Baada ya kuona chakula wamekiandaa, Biblia inasema wakaona mauti sufuriani, na walipoona mauti sufuriani wakapiga kelele, wakasema aise, wakapaza sauti wakamwambia mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, kuna mauti kwenye sufuria, wala hatukuweza kula. Ina maana kuna chakula unaweza kula, aidha kikawa kina manuizo. Hebu sema amen. Unaweza kula cha msibani cha 40, na ndio maana ni muhimu sana kuombea chakula chochote unachokitumia, ni muhimu sana kuombea. Inaweza ukapewa sumu ya kiroho ikaanza kukutafuna taratibu, mawazo ya kwenda huna, kiu ya kuomba huna. Ukianza kuomba tu unapiga miayo hujawahi kuona, mpaka unajiuliza kitu gani kinachoendelea. Ina maana mauti inaweza kukaa mahala popote. Tunapataje uthibitisho?
Ukajiuliza, hivi Yesu zinamtosha kweli? Kwa sababu kama anasema atakayeweza kula mwili wake, ina maana tuchukue mapanga tuanze kumkatakata na kuanza kunywa na damu yake? Hapana, ila kumaanisha hicho alichokuwa anakimaanisha Yesu alikuwa na maana nyingine. Akasema, akachukua mkate akaumega, akaubariki. Baada ya kuubariki akawapa, akawaambia kuleni, huu ndio mwili wangu, na atakayekula atakuwa na uzima wa milele. Ila ni Yesu amenuiza mkate. Ina maana chakula chochote kinaweza kunuizwa na kikawa kina madhara kwako wewe. Ndio maana unashangaa kuna mtu kila siku unaota unakula, sio sifa. Hebu sema amen.
Amen.
Kuna mtu chips kwako ni adimu, ila kwenye ndoto zinakuja. Na unasema namshukuru Mungu ndotoni nimezichapa leo kwa za Jei. Nashukuru Mungu nimezichapa leo. Amekuletea nani? Ah, nimeletewa na mtu mmoja simjui katika ndoto, ila nimezitumia. Na unaamka usiku umebeua. Kuna watu wanabeua. Asubuhi unaamka tu na ni mdada. Unabeua. Kwa nini? Usiku umelishwa vyakula. Ina maana unaweza ukalishwa vyakula vina manuizo. Aidha vina sumu za kiroho. Hizo sumu za kiroho vinaanza kuzoofisha baadhi ya vitu kwenye mwili wako. Nikwambie, kuna magonjwa yamegawanyika kwenye pande kuu mbili. Hebu sema amen.
Amen.
Pande ngapi jamani?
Mbili.
Mbili. Kwa mfano, kuna mtu anawaza, baba mimi naumwa ugonjwa wa moyo. Naumwa ugonjwa wa moyo. Huu ugonjwa wa moyo ni wa kawaida ambao kibinadamu na kisayansi upo, ni kweli upo, lakini kuna ugonjwa tena huo huo sio wa kisayansi, wa moyo. Hebu sema amen. Wa moyo.
Amen.
Ina maana mtu unaweza ukanuiziwa ukala baadhi ya chakula, baada ya hapo pressure ikapanda. Unaweza ukatumia baadhi ya chakula kisukari kikapanda. Ndio maana unashangaa mtu anakuambia mimi naumwa kifua, ila nikienda kupima hapana, sipati chochote. Muulize ilikuwaje? Anakuambia bwana, nilienda kwa bibi fulani nikaomba maji ya kunywa, nilipokunywa, baada ya kunywa tatizo ndipo likaanza. Hii inatufundisha kuna baadhi ya vyakula tunaweza kuvila, ila vinaweza kuwa na madhara kwetu juu yetu bila sisi wenyewe kujua. Na muda mwingine tunalishwa ndotoni. Unapigana hapa kanisani vizuri, ila ukifika ndotoni unaanza kula, unalishwa vyakula hivyo mpaka unaanza kujiuliza, mbona mimi kila nikilala ndoto yote ninayoiota lazima niote nakula? Shida nini? Kila ndoto ninayoiota lazima niote nakula. Na ina changamoto gani? Ina maana adui anaamua kutumia nafasi hiyo hapo. Anajua bwana, nafasi kwako wewe ya kuitumia ili kwa ajili ya kukudhuru ni hii. Na ndio maana iko hivi, hebu sema amen.
Amen.
Iko hivi, tunaposema roho ya mauti haina maana ya kwamba inaweza ikatumwa tu kwenye chombo cha usafiri. Inaweza kutumwa mahala popote pale tunapokaa. Na ndio maana tutakapokuwa tunaomba, kila mtu utasambaa eneo lako. Amen.
Amina.
Utasema natembea, unaangalia sehemu ambayo ina udhaifu kwako. Kwamba vipi baba, mimi sehemu yangu mimi naonaga ni kwenye chakula. Baba mimi sipagawi. Wale watu wengine hawapagawi. Kuna mwingine anapagawa, mwingine anasema bwana mimi baba mpaka kuna watu wanawaza kufunguliwa ni mpaka udondoke mapepo. Hapana. Amen.
Amina.
Kufunguliwa sio mpaka udondoke mapepo. Hiyo sana nataka iwepo kichwani mwako. Kuna mtu ana vifungo tu. Ni mzima. Ana kila kitu na anatembea na ana vifungo. Na unaweza ukatamani mpaka maisha yake. Ila ukimuuliza maisha yako yanaendaje? Atakwambia mimi maisha yangu kila mwaka hayana hatua. Kwa nini hayana hatua? Una roho ya nini? Una roho ya kuzaa mapooza. Na ndio maana kuna siku moja mtu wa Mungu ambapo ametoka kukabidhiwa upako na baba yake Elisha. Wakati anaenda watu wakamwambia Bwana, njoo utuponye nchi inazaa mapooza. Na ilikuwa ina uwezo, kwa mfano kuzaa mapooza ni ile hali, kwa mfano unashika mimba inaharibika. Watu wako hivyo. Kuna mtu unashika mimba inaharibika. Unashika mimba miezi miwili haipo. Unashika mimba UTI ugonjwa, unameza dawa, ukimeza dawa na bila maarifa unashangaa imetoka. Amen.
Amina.
Hivi unajua unaweza ukawa una shida ya kushika ujauzito. Unasema mimi baba nataka nipate mtoto, na unapambana kupata mtoto, ila kila unapopata mtoto na unaumwa. Aidha unaumwa malaria. Kuna malaria ukitumia sindano mimba inatoka yenyewe. Kuna UTI ukitumia sindano mimba inatoka yenyewe, na shetani ameshajua ni sekta hiyo. Kwa hiyo hachezi na uzazi. Yeye anachocheza na magonjwa ya kawaida kwamba unaenda kuitoa mwenyewe hospitalini bila wewe kujua. Ndio maana ukienda, jambo la kwanza wanakuuliza unauma malaria. Inabidi upimwe kama ni mwanamke, unapimwa kwanza na ujauzito. Unaambiwa bwana wewe ni mjamzito au sio mjamzito, ili upewe dawa sawa sawa na ambayo unaendana nayo. Kwa hiyo shetani anajua huyu roho ya mapoza niweke tu ugonjwa huu. Ndio maana unashangaa kidogo umeenda hospitalini imetoka tena. Na kila siku unashughulika na tumbo. Kumbe issue unatakiwa ushughulike na kitu kinachoitwa roho ya kuzaa mapooza. Hii ni sawa sawa na roho ya mauti.
Mikono ya mtu. Kuna mtu hapa yuko, unaweza kusema baba, mimi nikipata milioni 2 nimefanikiwa. Uongo. Kama mikono yako haipo, milioni 2 sio kitu. Sisi tumeelewana? Milioni 2 sio kitu kama nyota yako haipo. Milioni 3 sio kitu kama mikono yako haipo. Kuna mwingine hata ukimpa milioni 100, mpe muda tu, mpe muda, utashangaa anakwambia baba, maisha yangu yalienda vibaya, yani nilizitumia tumia zile hela bila kujua. Nikwambie, kila mtu unayemuona, kama mikono yako haiko salama au nyota hauna au una roho ya kuzama pooza, haina maana itaondoka kwa kutumia akili. Ni kweli akili inahitajika, lakini kuna wasomi hawana kazi na wamezuiliwa kiroho. Amen. Kuna walimu wana elimu nzuri, ila wanafundisha uloa. Walitakiwa wakafundishe lokeni hili, itakiwa wakafundishe andareki, walitakiwa wakafundishe shule za vipaji, ila wapo uloa, wanajua lugha zote. Mwalimu anajua Kiingereza, anajua Kifaransa, anaongea lugha zaidi ya 3, lakini unashangaa yuko mahali tu amekaa. Hii ina maana mambo ya kiroho ni ya muhimu kuliko jambo lolote. Hebu sema haya maneno, hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yoyote yule aliyenitia udhaifu wa namna yoyote, kwa damu ya Yesu naachia moto.
Yoyote yule anayenitia udhaifu kwa namna yoyote, kwa damu ya Yesu, naachia moto, naachia moto, naachia moto.
Hebu sema naachia moto. Hebu sema naachia moto. Udhaifu wowote hautanipata mimi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Udhaifu wowote hautanipata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho zote za udhaifu nateketeza, nateketeza.
Roho zote za udhaifu nateketeza, nateketeza kuanzia sasa.
Na kuanzia sasa roho ya mauti yoyote inayonifuatilia kwa namna yoyote ile katika ulimwengu wa roho au ya kuzama pooza, kwa damu ya Yesu naachia moto.
Roho ya mauti yoyote inayonifuatilia kwa namna yoyote yoyote ile katika ulimwengu wa roho au ya kuzama kwa damu ya Yesu naachia moto, naachia moto.
Hebu sema naachia moto. Naomba tusimame kwa dakika chache. Hebu sema haya maneno, hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninaomba msamaha juu ya dhambi yoyote ambayo nimeitenda kwa kujua au kwa kutokujua.
Ee Bwana Yesu, ninaomba msamaha juu ya dhambi yoyote ambayo nimeitenda kwa kujua au kwa kutokujua.
Ninaomba rehema, ninaomba utakaso kwa damu ya Yesu.
Ninaomba rehema, ninaomba utakaso kwa damu ya Yesu.
Kila mashetani waliokaa popote, walioweka roho za mauti, walioweka roho za mauti, na achia moto, na teketeza hiyo roho ya mauti iliyopangwa juu yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye masomo yangu, na achia moto, na teketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila mashetani waliokaa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa nawasha moto, ninafanya vita na roho yoyote inayoenda kinyume na mapenzi ya Bwana juu yangu mimi, roho ya mauti upande wa baba, upande wa mama, kwa damu ya Yesu leo naziteka zote.
Kuanzia nawasha ninafanya na roho yoyote inayoenda mapenzi ya Bwana juu yangu, roho ya upande wa baba, upande wa mama, kwa damu ya Yesu
Hebu sema leo naziteka zote kwa damu ya Yesu, naziteketeza hizo roho.
leo naziteka zote kwa damu ya Yesu,
Hebu sema nateketeza, nateketeza hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
nateketeza, nateketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe roho teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe roho teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naachia moto, naachia moto kwa damu ya Yesu.
Naachia moto, naachia moto kwa damu ya Yesu. Ewe roho hautanisimamia, hautanisimamia kwa jina la Yesu.
Hautanisimamia, hautanisimamia kwa jina la Yesu.
Hebu kila mtu omba kwa dakika chache. Shanda kapara bara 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 bara. Hebu tumie siku ya leo ombea, ombea roho ya mauti. Weke shanda kapara bara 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 baba. Hima kapasu kapasha bara bara baba. Hima bara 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 baba. Ndo shima bara bara baba. Hima kapasu to shima bara bara bara. Naachia moto kwa damu ya mwana kondoo. Naachia.